Linaendelea vizuri zaidi. Warembo masenyorita ndio hawa wanatuambia kwamba tunaingia kwenye raundi ya 4. Kumbuka unaweza ukashinda hizi pigano kama unaweza kumpiga mwenzako knockout. Vilevile kama unaweza kumpiga mwenzako aseme hataki tena, hiyo ni design nyingine ya ushindi. Kumbuka tuko na Baby Top kwa uwanja, anahakikisha kabisa referee anaendelea kufuata sheria za boxing. Na naona kabisa watu wako chonjo kabisa, na ni vizuri kushangilia mtu wako ili achangamuke. Watu wa Majembe mko wapi? Majembe! Watu wa Mbavu, Mbavu mko wapi? Twende sasa. Haya, ndio hiyo dondi moja kwa moja. Anachangamuka Mbavu, anachangamuka Mbavu, Mbavu, ala, Mbavu anasukumiwa moja mbili tatu. Mbavu anatumia kichwa, anakosa, anapigwa moja dedri. Ala, la, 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 la. Pigano linakwenda dedri zaidi. Mbavu anaharibu sura, Majembe anakuja dondi. Pigano zinaharibika zaidi, ndugu brother wapenzi. Anapigwa moja ya kahasho, anapigwa ingine ya macho, anatumia kichwa. Refari anamwambia hapana, this is not bulls fighting, hakuna kutumia kichwa hapa, hii sio pigano ya ng'ombe. Anakuja tena Majembe, Majembe anatupa kulia. Oh! Amepigwa wapi? Ndugu brother wapenzi watazamaji, amegongwa wapi? Hiyo ni kuvunja sheria, hiyo ni mbaya. Kumbuka hiyo hairuhusiwi. Amegongwa, amegongwa maka, amegongwa maka. Wololo yaye, ngojeni kidogo, tulia, tulia, tulia. Haufai kumgonga mwenzako. Hiyo dondi inaitwa family attack, ni makosa. Mbavu Destroyer, ni makosa sana. Watoto wanatorokea kwa tumbo, makosa, ni makosa sana. Haufai kugonga mtu. Factory ya watoto ni vibaya sana. Madaktari wanaitwa. Mbavu, Mbavu anaulizwa utaendelea? Mbavu anaulizwa utaendelea? Madaktari wako hapa, ndugu brother wapenzi watazamaji.